James Orengo, James Aggrey Orengo, governor wa Siaya baba, ongea vile unataka. Ongea, tuko nyuma yako, ongea. Ongea, tuko nyuma yako. Ongea. Ongea. Tuone mwenye atakuwa frontline ati anakuimpeach sababu ya pesa ya William Samoei Ruto. Hizo pesa ndogo ndogo zitaisha. James Orengo, ongea. Ongea. MCAs wa Siaya baba, nyinyi wote ni wapumbavu. MCAs wa Siaya baba, nyinyi wote wapumbavu. MCAs wa Siaya County, nyinyi wote ni wapumbavu. Nani amesema mwende ati mnataka kuimpeach James Orengo? Hiyo discussion mmetoa wapi? Hiyo akili ndogo mmetoa wapi? Yaani mnadhani Siaya baba ni kama kaunti zingine? Yaani sisi Wajaluo tumeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa ile serikali hata haisaidii Wajaluo. Serikali mbovu haisaidii Wajaluo. Sasa James Orengo akimwambia William Samoei Ruto ukweli ati MCAs sasa wamekaa frontline wanataka pesa ya Ruto wa impeach James Orengo. Hii serikali inasaidia Wajaluo na nini? Hebu semeni. John Mbadi alipewa kazi ya CS. Opiyo Wandayi akapewa kazi ya CS. Mwanzo hii ya Opiyo Wandayi, energy my friend, eh? Energy is the richest department in our country. The richest department in our country. The richest docket. Opiyo Wandayi anafanya nayo nini? Anafanya nayo nini? Eh? Anafanya nayo nini? Kama si kupeleka returns. Eh? Kama si kupeleka returns, anafanya nini? Na John Mbadi mwenyewe anafanya nini? Eh? Hii serikali mbovu bado Mjaluo mwingine anasimama mbele yetu anatuambia ati heshimu president. President gani? Waacheni kutupima akili bana. Eh? Kama mnakula kuleni polepole, lakini acheni na Wajaluo wengine, achana na James Orengo. Kumbe tumegundua ya kwamba sisi Wajaluo, sisi ndio bridge. Watu wanatutumia alafu wanavuka. Hiyo imeisha bana. Hatutafuata mtu mwenye haana nia nzuri na sisi. Watu sahii wako wengi, afadhali tufuate kabila wengine. Eh? Maisha ibadilike. Afadhali tuende kabila zingine, maisha ibadilike. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Jaribu kuimpeach James Orengo muone. Hiyo ODM inaisha mara hiyo hiyo. Na 2027 mimi nawaambia. 2027 ODM kupata 100 MPs. ODM kupata 100 MPs. My friend, itakuwa ngumu. Sasa wacheni kutupima akili. Saa hii ODM, wacha niwaambie, watu saa hii wamerevuka na wamefunguka macho. Nyinyi ndio bado mnalala. Sasa nyinyi kuleni pesa vile mnataka, lakini si tunajua sisi wananchi hakuna mwenye anatoka kwa ODM anatulisha kila siku, hakuna. Sasa hii hata ODM aitishe maandamano saa hii, hakuna mwenye ataenda, hakuna. Lakini wananchi wa organize maandamano peke yao watatoka na wataenda maandamano. ODM nguvu imeisha. Sasa wacha niwaambie, James Orengo, my friend, ongea vile unataka. Ongea vile unataka tuone mwenye anakuzuia kuongea. Wacha wafanye impeachment vile wanataka. Nasikia wengine wanasema ati MCAs from Siaya County wataenda kulala Orange House for 7 days. Eh? Kama bado wana arrange impeachment ya James Orengo. Jaribuni tuone nyinyi ni akina nani. Kumbe mnatubeba ufala. Mnatubeba ufala. Hakuna kitu wanasiasa wanasaidia Wajaluo nayo. Hakuna, hakuna. Au MPs Waluo Nyanza kutoka kwa ODM wanasaidia Wajaluo na nini? Watu waambie wanasaidia Wajaluo na nini? Ukisikia Baba Raila Amolo Odinga anasema mambo ya CDF iondolewe kwa constituencies, baba sio mjinga, anasema kitu cha ukweli. Anaona ODM MPs huko Luo Nyanza wanalala kabisa.
Alafu kuna kitu kingine hapa. Kuna vitu zingine watu wanafanya bila baba kujua. Hata hii impeachment, wale ambao wana arrange impeachment sio baba. Kuna wengine hapa mafala mafala wanadhani Wajaluo ni wajinga. My friend, sasa hii imefika mwisho. Wacha tuchague Babu Owino governor ndio mjue sisi ni akina nani. Yaani mmetawala sana. Wacha tuchague Babu Owino governor 2027 hapa Nairobi. Huyo candidate wenu mtabaki na yeye. Babu Owino ndiye atakuwa governor Nairobi hapa. Ndio tuwaonyeshe hawa watu wa ODM, eh? Ndio tutawaonyesha hiyo ODM mtaenda nayo kabisa. Kumbe nyinyi mmetubeba ufala sana. Ati James Orengo. James Orengo mwenye ametembea na Raila kila mahali tangu Raila aanze siasa zake, na yeye kama kuna issue ya court, yeye ndiye anakaa na wale lawyers chini, anawafundisha tufanye hivi na hivi na hivi. Alafu mwingine ako na mdomo ya kupanua kuongea mbaya kuhusu James Orengo. We ni nani? Pumbavu wewe, pumbavu kabisa wewe. He. Unaongea nini kuhusu James Orengo? Pumbavu. He. Omera we pimo wiwa. He. Ing'e ang'o in e siasa? James Orengo ewi nyadi mia. Pod iwuoyo marach ewi James Orengo. We ni nani? He. Fala sana wewe.